Nakuuliza hizo kwa nazo ni maua ama ni masikio?
Ni masikio afande. Kwetu.
Ah, toka nje usinipotezee wakati.
Hapa ni kwetu, Lydia.
Toka. Toka nje. Mtanipotezea wakati hapa. Sikiza pia wewe. Wapi pesa? Juu chunga usikuje kuregret. Tusumbuane. Wapi hiyo pesa?
Pesa nilichukua.
Hmm?
Nilichukua tu ni vile madam hakuwa ananilipa vizuri.
Au ukaamua ujilipe.
Nikaamua nijilipe.
Pesa ngapi ulichukua?
Ilikuwa ni 650.
Na iko wapi hiyo pesa?
100 nilitumia mom, 50 tukatumia.
Sasa imebaki ngapi?
Imebaki 500.
500. Iko wapi hiyo pesa? Shida hapa mkinisumbua kunizungusha zungusha na zungusha. Sema tu jela mafia jela ni mchezo.
Haki hope vile nakupea pesa italeta story mingi.
Hapana, sasa juu ulicooperate, itabidi kwanza tuende na wewe juu kuandika statement. Sasa juu ulicooperate, mimi najua vile cheza na hiyo maneno.
Haki sikuwa na amani.
Twende beba.
Yes, please.
Jambo afande.
Ah, Yambulani.
Yes sir.
Have a seat.
Asante sana afande.
Ehe. Now, let me wacha nikusikize. Yeah, I know.
Asante afande. Nimekuja kubrief kuhusu hii kesi ambayo tunaishughulikia. Huyu tenant ambaye ameweza kuibiwa household property. Joe, Mr.
Yo, yo, yes, yo.
Joe. Yeah, Mr. Joe. Well, afande, this case is proving to be pretty much complicated.
What?
Yes, it's very much complicated, sir.
Sasa ikiwa complicated kwako na kwa hao wengine tutasema aje?
Unajua afande, inaonekana kwamba hawa criminals ambao walikuja kufanya huu uhalifu, they were pretty much advanced kwa sababu hawakuweza kuacha evidence pale kwa site.
Yes.
Hawakuacha any fingerprints, hawakuacha any trail ya kujua kwamba wameenda wapi.
If they are smart, you should be smarter.
Very true.
Yes.
Wajua nimeweza kufanya kucollect fingerprints pale kwa crime scene.
Yes.
Kujaribu kucollect evidence na kulink hii crime kwa the criminal, lakini all the fingerprints zinatoka tu negative. The only positive fingerprints ambazo tunazipata pale ni za this Mr. Joe na a certain another third party ambayo ni a lady called Tina ambaye ni bibi yake ama the spouse. But any other person, any other stranger, zote zinatoka negative. There is nothing, absolutely nothing, which is why I'm saying it's very complicated.
You should upgrade your game.
Kweli afande.
Up your game because haiwezi kuachiwa hapo.
Ni kweli afande, we cannot allow that.
Yes.
Yes. So we have decided to go to a more complicated, more technical way of tracking these criminals down. To pull the tower down.
Yes. Itabidi umecheza smart.
Yes. By saying this, I mean nitaenda kwa hawa network providers ili niweze kulink any gadget ambayo iliweza kuwa at that particular crime scene ama that locality at that very particular time, na nikilink hiyo gadget na email yake nitaweza kuitrace back to the rightful owner of that gadget.
Yes.
Now with that, chances of getting this criminal is going to be very high.
Yes. Don't tell me things are not working. Now you are talking.
Na pia nikicombine pia na CCTV footage zenye ziko adjacent building na pia investigating ama taking statements from witnesses wa usiku kama watchmen na plus that data, then I'm 100% sure that we are going to track these criminals down, afande.
Yes, exactly.
But we have one challenge.
Yes, you should now start immediately.
We need a court order.
That is automatic.
Yes, we can't access personal data without a court order.
Yeah, get the court order. Start immediately.
Asante sana afande.
Yes.
On my way to get the court order.
You have my blessings.
Asante sana afande.
Sawa sawa.
Thank you for understanding.
Okay.
Chukua hiyo bag ya exhibit.
Sasa madam, unajua hii ni exhibit iko sawa ikiwa kwangu, sawa? Itakuwa safe ikiwa kwangu. So nipatie kaena, sawa?
Mbona unampatia bag?
Amesema ni exhibit.
Unamjua?
Nyinyi si mnamjua, mlikuja naye kwetu.
Tunamjua wapi sisi? Huyo jamaa tumepata naye ndio akatuonesha kwako.
Amesema ni exhibit, hata mimi simjui.
Hiyo bag haifai kupotea.
Sasa hii ni shida mara mbwekse. Sasa hii mambo gani tena? Fanya hivi wewe, round hivi na mimi round hivi, cheki ndio tumcover. Sawa?
Na wewe ukae hapa na usitoke hapa.
Juu tukimcover pale na hapa, akijaribu kurudi hivi ndio utamuona. Kwa hivyo usitoke hapa. Tukimkona huko tumkone. Ah, usikae chini. Ah, kaa tu hapa kando. Usitoke hapa, sawa? Wewe fanya hivi. Pita hivi, pita hivi, sawa?
Yes, sir. Thank you for the vote of confidence. Asante, I will inform you of anything. Thank you. Technology. Hello?
Hebu niletee huyo suspect eh? Huyo Eric the caretaker. Yes, huyo kwa hiyo kesi hiyo ya Joe hiyo ya vitu kupotea. Okay.
You gonna count your money.
While sitting on the table.
There'll be time enough for counting when the deal is done. The deal is done.
Yeah, 2026.
Cheers.
Cheers.
Ah, chonjo kabisa. Kwambia moto kama pasi.
Ndio hiyo sasa.
By the way, kuna kitu nataka kuambia. Game yenu iko juu sana.
Tuko fiti?
Ah, game yenu iko juu. Mimi kwa viatu mtu kwanza hata atuselect sijui nini mtiaji. Ah, game yenu iko juu.
Wazi.
Mwambie game yenu iko juu. Mimi nakwambia hii stage itakange ati mtu anakuja hapa ati oh unakaa tu ati kimandazi kama karao.
Nisikuwe kama Yego.
Nataka unakuwa mjanja, si ndio?
Lazima kuna mipango zako hivi na hivi.
Hapo sasa si nataka tu pale umezeeka kama ofisa. Ah, ah. Kuwa na tu mambo mambo hapa, cheza kama we. Wanasemanga ukitaka kufly tembea na eagle.
No, you are the eagle here.
So, he's the eagle now.
Hapa sasa. Lakini hakuna vile unataka kufly alafu unatembea na kobe kama magma sijui Yegon.
Na Yegon.
Kwanza Yegon ni ndumakuwili. Hapa mdomo hapa hapa pang'aa, huwezi fanya ile kazi.
Lakini na si utujenge.
Atawajenga, unajua mimi mambo ya kurushana hizo takangi. Sasa hapa vile deal tumepiga poa sini punch. Hapa nakupiga soa yako na wewe kupiga soa yako safi. Mimi hapa nikula yangu soa tatu.
150 150.
Kuna protocol na pia unacheki. Hii deal mimi nileta, unacheki?
Ongeza hata ka 20.
Hii mambo haitakangi tamaa na haraka. Ujui game next ni gani na kama.
Sawa, 130 basi.
Hapana, wewe chukua yako so, chukua yako so. Ujui next nini? Next sasa ndio bonge la deal.
Ni sawa basi, haina ile. Lakini niko sure kale kadem bado kako hapo.
Anko unajua hapo kama kachi. Woi woi woi. Huyo anakuambia hakuna pale ameenda. Huyo amekaa bado anangoja mpaka tuliambia.
Unatembeaje na simu ulibuyiwa na mdozi wako unaenda kujificha? Aji unaweza trackiwa.
Kuna mafala hii dunia wewe. Wewe unaona tu watu hapa nakwambia.
Ama anajifunza.
Cheki, ulijuaje ni wewe nilikuwa naongea na wewe uchukue hiyo dogo, hiyo bag?
Unaona hiyo ulikuwa unapiga, nilikuwa najua ni mimi unanipatia signal.
Ile speed ulipita na hiyo bag. Mpaka kwa lori nikajiuliza, what's up bro? Wewe ni mazenga mazee.
Wazu.
Hii mkutuweka hapa, unajua hata mimi nimechangaa na niko na kazi ya kufanya kwa float.
Bado you are still worried about kazi zako kule kwa plot. Hujui kesi ambayo inakusubiri hapa ni kesi kubwa sana.
Sio?
Anyway, Eric, nataka nikuulize maswali kadhaa. Wewe siku yako huanza saa ngapi na huisha saa ngapi?
Si mimi nikianza kazi yangu asubuhi na kazi yangu ni huko kwa float, inaweza kuwa ni compound, mastairs nini. Ikifika jioni kazi yangu inakuwa sasa mimi maybe nimemaliza na nimechoka. Mimi napumzika tu.
Na huyu tenant huyu ambaye ameweza kuathirika huyu Joe, tabia zake ni mtu aina gani hivi?
Joe sasa ndio mtu ule bure bure kabisa socio. Huyo hata jamaa kiburi ndio ako nayo mingi. Kwa ploti kazi yake ni magoma. Amewekea watu makelele ule hata wasikizanagi mpaka na majirani.
Kwa hivyo hata ushirikiano wake na tenant wenzake pia si mzuri sana.
Sina kwambia hana marafiki kule. Ule ni jamaa hata kiburi ndio iko juu. Akishavaa masuti hivi kazi ni mapate, mapate. Na hiyo mapate ni marafiki anatoka na huko nje wanakuja, wanaduda kudojo kudojo. Hakuna mtu ya float wanashirikiana na Joe.
Siku yako hukamilika kitu kama saa ngapi hivi? Saa ngapi hivi unaona siku yako imeisha, unaweza enda umemaliza kazi zako, unaenda sasa kulala?
Sasa unajua mimi nakaa peke yangu sababu familia yangu iko nyumbani. Kama ni supper mimi nakulanga mapema. Kwa hivyo ile kazi nakuwaga nimefanya juu nimeshoka. Ikisema nifike 6 hivi kuku zangu ziingie nifugie. Hata saa 1 kama hiyo siku saa 1 mimi nilikuwa nimelala kabisa.
Oh, hii siku saa 1 ulikuwa umelala.
Kabisa hata sisikii kitu chochote.
Na sasa hebu shika hii karatasi hivi. Nataka tuende na wewe pole pole tu eh. Ukiangalia hapo simu ambayo iliweza kuingia around saa 6 na mlizungumza 1 minute 12 seconds. Unaweza sema hii simu ni ya nani? Hiyo namba ambayo imeisha na 214.
Aya, fade hii ni missed call.
Hebu angalia hapo. Hiyo simu ambayo imetumia 1 minute 12 seconds imeisha na 214. Bwana Eric, si ulisema kwamba saa 1 tayari ulikuwa umeshazungumza na watu wako nyumbani, watoto, bibi, umelala?
Hai, hii mambo mimi makaratasi mimi sasa sio masaa mimi nilikuwa nimelala sasa
Ulikuwa umelala.
Na unakubali ya kwamba hii ni namba yako?
Ni namba yangu ndio, lakini mimi hii makaratasi unajua sijui nani ameandika, hata sielewi hii masaa.
Aya, wachana na hiyo. Hebu angalia hii simu ambayo ulipiga around saa 8, na hii simu ulitumia 2 minutes and 5 seconds. Umepigia 331. Hii nayo unaweza explain kwamba ulikuwa unapigia nani?
Maneno unajua saa ingine hata ukiwa kama umelala pengine hata ukiwa na simu kwa mfuko inaweza hata ikajipiga, ijipige hata ipige hata namba ingine. Sasa huwezi jua kama ni simu inajipiga.
Eric, unajua nataka unisaidie nikusaidie. Sawa sawa? Eh? Ulisikia vile landlord wako alisema hapa? Si yeye anakutuma uende ufungie watu nyumba, si yeye anakutuma wewe ukisema ati uvunjie watu milango wenye wameshindwa kulipa rent. Si unajua tunazungumzia hapa kesi ambayo ni mzito sana. Eh? So nisaidie nikusaidie. Hii simu ulikuwa unapigia nani?
Unajua hata huko kwetu kwa area yetu wakati ingine nini network inapotea, lakini unasikia area ingine iko na network. Sasa pengine simu yangu ilikataa network ya kwetu ikashukua inaoneshana niko kwingine.
Simu ikajitoa kwa kitanda kwa nyumba yako hapo nyuma ikaenda kule kwa network huko ambapo unaona ukitembelea.
Ama hata unajua saa ingine hata mtu anaweza lala wote usiku, unasikia watu wanatembea usiku.
Eric, hebu jaribu kujisaidia, eh? Jisaidie nikusaidie.